Mtazamaji, wakulima wengi katika taifa la Kenya wanalalamika kwamba hawana chakula cha kutosha kwa ajili ya mifugo yao au chakula kimekuwa bei ghali. Lakini makala ya wiki hii tunakuletea jinsi ambavyo unaweza kupata chakula mbadala na chakula ambacho ni nafuu kwako kama mkulima. Kwa hivyo mkulima wetu leo hii ana ujuzi katika uzalishaji wa chakula kwa ajili ya mifugo. Kaa hapa mpaka tamati ili uweze kujifunza mengi. Kama kawaida, tumefadhiliwa vilivyo na Chuo Kikuu cha JKUAT ambacho kinatembea na wakulima katika kila hatua kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika biashara ya agriculture. Hivyo basi, mimi naitwa Boniface Mutunga, karibu katika makala ya wiki hii. Catherine, sasa tueleze hii ni aina gani ya Napier grass?
Yes. Hii teknolojia tulifunzwa na Mchinese alipokuja Kenya, na hii teknolojia inaitwa Juncao technology. Jun kwa Kichina, Chinese, Jun ni fungus, Cao ni grass. Kwa hivyo walitengeneza hii nyasi ili waweze kukuza makuno, mushrooms. Kwa sababu hao wanakulanga mushroom sana, na ikiwa kama dawa na ikiwa kama chakula. Sasa walipotengeneza hii teknolojia ya Juncao, sababu sasa yield yake iko kubwa sana. Mushroom walikuza, wanafanya substrate wakakuza, alafu wakapatia wanyama wao wakule. Wanyama wao production ikaanza kupanda. Nikisema wanyama nasema wanyama wote, kutoka kuku, kutoka mayai ikaanza kupanda, uzito wa kuku, hizi majogoo ikaanza kupanda, maziwa kwa wale wanyama wana tuna milk kama mbuzi, kama ng'ombe, hizo ikapandisha nini yake, yield yake. Kwa nini? Alafu walipoenda kufanya utafiti kwa hii nyasi hii ya Juncao, walipofanya utafiti wakaona crude protein yake iko juu kabisa. Iko juu, yani kiwango ya ni kama ukilisha na hii, ukizoesha mnyama wako kula hii nyasi ya Juncao ama magic grass, kwa sababu watu in Kenya tunaiita magic grass, but jina yake kamili ni Juncao.
Ndio. Inaitwa magic grass. Juncao.
Walipolisha wanyama wao na wakaona ni mzuri na pia iko na resistance ya disease, haiko inapata because walichanganya nyasi nyingi. Kama sasa walituambia walichanganya kama 46 grasses. Disease hakuna. Ukame ina resist. Kwa hivyo hata UN saa hii tuliambiwa UN wameapprove nyasi hii kwa ku rehabilitate the desert na mahali vitu zina chukua muda ama kuna ukame mingi.
Nyauka.
Hata huku Kenya, serikali ya Kenya waliapprove tupande hii nyasi ili tupunguze ukame kwa zile tunaita ASAL areas, the arid and semi-arid areas. Kwa hivyo ile kitu nilipenda wakati nilianza hii mradi ya hii nyasi, kitu ya kwanza haihitaji vitu mingi. Ile mbolea iko kwa nyumba yako, yani kutoka kwa wanyama wako ndio unatumia kupanda.
Ndio natumia hapa.
Inakuwa in organic conditions kabisa. Mbolea na maji peke yake. Na nikisema maji, unakuza na mvua, inangoja sasa season hiyo next, bila kukauka, bila kukuliwa na wadudu ama nini, na disease yani, na disease. Haya, nilipoenda sasa because sababu ya jina fungus grass, nikajiuliza mbona wanakuza mushrooms? Na mimi sasa nataka, sababu mimi ni mtu wa biashara na nataka pia afya. Nikaenda JKUAT. JKUAT huwa wanafunza wakulima kukuza mushrooms. Unaona hii button mushroom hii tunakula kwa hoteli kubwa kubwa, hata sasa hapo ni mboga yetu. Unaona hii oyster mushroom, JKUAT huwa wanatufunza sana. Na nilipowapelekea hii nyasi kama sampuli yangu ya kutengeneza substrate ama mchanga ya kukuza mushroom.
Ndio.
Walikuza nayo, wakafanya utafiti wao na wakaipatia 100% hii ni nyasi mzuri. Kwa nini? Kitu ya kwanza, hii nyasi hatuweki dawa sababu ya kulisha wanyama wetu. Tunalisha direct kutoka kwa shamba mpaka kwa wanyama.
Direct.
Kwa hivyo hatuwezi weka dawa. Kitu ya pili, hatuweki dawa kwa sababu haina diseases. Kitu ya tatu, hata kwa wakati wa jua hii nyasi inajisustain. Kama saa hii, si unaona hii nimepanda?
Naam.
Hii nilikuwa nimekata kuuzia Wakenya. Kuna program serikali ina support inaitwa NAVCDP. Sasa walinunua mbegu na tumepanda kila mahali Kenya. Sasa hii nyasi nilikuwa nimekata mwezi wa Oktoba last year, na unaona sasa urefu inaenda kukaribia mita 5 kwa sababu sasa hii imekuwa ndefu sababu natafuta mbegu za kuuzia wakulima mwezi wa 3 na wa 4 wakati wa mvua.
Ukizungumzia mbegu, unatoa wapi mbegu ya hii Napier grass?
Hapa hapa. Sasa ukiwa uzuri unanunua mbegu mara moja tu kwa maisha ya hii nyasi. Na hii nyasi tulipewa 25 years guarantee, haitawahi badilika. Tukikuja ku harvest hii mbegu yake, tunashika hapa, uko pande hiyo mzuri, unakata hii peke yake. Unaona hapa kuna watoto na huyu amekuwa machua. Ukikata huyu ataanza kutoa watoto wengine. Haya, kata hapo, the lowest you can get to the ground.
Hapa.
Hapo because hii ni mbegu, hii ni mbegu.
Hapa.
Aha. Bas. Sasa hii ukiona ikiwa hivi, mkulima mwenzangu, this is a mature, hii ni mbegu ambayo itaenda sasa, nikiiweka chini kwa mchanga ikiwa na kambolea kidogo, hii yote itakuwa inatoa sasa hii nyasi nipya. Kwa kibiashara huwa tunakata, tunahesabu 1, 2, unakata hapa, na hiyo ndio tunapanda.
Moja, mbili, nakata katikati.
1, 2, Kata katikati hapo. Wacha nikuonyeshe, sababu mimi niko na utaalamu. Unakuja unakata hii.
Mbegu. Aha.
Hii ndio mbegu tunauza, na hii tunauza na 20 bob. Kwa kilimo biashara ikitoa kama 5, sio ni 100?
Mia, mia. Hai.
100 baba, na utaniachia ile ya kukula. Haya, hiyo ni 100.
Hai. Nahesabu 1, 2 katikati.
Hiyo 1, 2. 1, 2. Sawa?
Ndio.
Hizi sasa tunaweza enda kupanda. Ya kupanda kwa shamba yako ukiongeza nyasi yako, au ya kuuza ukiuzia. Sasa hapo ndio biashara inaingilia, ya kilimo biashara.
Aha.
Hii mbegu tunauzanga na mbao mbao, na tunauza kwa hiyo bei ili kila mkulima aweze hiyo gharama, yes, aweze kuimudu, isikuwe ghali sana, because tunataka kuinua wakulima wenzetu.
Ndio. Aweze kuimudu. Isikuwe kali sana.
Sasa kupanda shimo ya fiti 2, fiti 2, fiti 2 chini, yani fiti 2, fiti 2 na fiti 2 chini.
Aha. Kwa hivyo fiti 2, fiti 2, fiti 2 kwenda chini.
Alafu sababu ya venye huwa ina split, inatoa tutoto haraka sana, unaweka spacing kutoka shimo moja hadi nyingine, unawacha fiti 3, yani mita 1.
Aha. Kwa mfano.
Kwa mfano haya, kwa mfano hapa nilikuwa nimepanda hii mbegu wakati wa Oktoba.
Aha.
Si nimekwambia serikali inafunza, yes, inafunza wakulima kupanda hii.
Ina mpango maalum.
Sasa hii ni demonstration farm ya watu wa NAVCDP Embu. Na ukienda kupanda unahitaji tu mbolea, na nimesema mbolea ambayo iko kwa shamba lako.
Shamba lako.
Ukiwa mfugaji wa kuku, mbolea ya kuku. Mfugaji wa ng'ombe, mbolea ya ng'ombe. Mfugaji wa rabbit, pia mbolea ya rabbit.
Mbolea.
Kwa Kwa hivyo usiende kuanza kutafuta sijui mbolea specific. Hapana, tunataka ku reduce gharama ya mkulima.
Mkulima pia.
Sasa tukiendelea kuchimba, tunahitaji mbolea na maji.
Naam.
Na maji, nikisema maji, maji ya mvua.
Zao hili mnategemea sana maji ya mvua.
Ndio.
Na ikiwa mkulima angetaka kufanya irrigation?
Ni sawa, ni sawa. Bora uko na maji, unaweza tumia maji ama maji ya irrigation ama maji ya mvua, ama kama uko karibu na mto unaweza enda kuzipanda hapo. Alafu ukishapanda hapo, uzuri wa hii mmea, ukishapanda hapa hautaenda kununua nini kwa mtu mwingine, utakuwa unavuna mbegu kutoka kwa shamba yako. Sasa unaona ukiwa karibu na maji unapanda kidogo, alafu ukiongeza, ukitaka kuongeza kwa shamba yako because umeona manufaa yake, hautakuwa na gharama ya kwenda kutafuta kwa mkulima mwingine ama kwa soko.
Ndio. Naam.
Sawa sawa. So hapo ndio pia tunapunguza gharama ya ukulima. Na hii nyasi inakuliwa na wanyama wote, sungura, nguruwe, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata pia kuku.
Ng'ombe, mbuzi.
Yes.
Kuku ana
Tunamsiagia.
Aha.
Yes, na anakula. Protein yake iko between 16 and 18%. Ni kama kulisha na dairy meal kila siku kila siku.
Dairy meal. Kwa hivyo badala ya mkulima wa ng'ombe kununua dairy meal.
Ehe, hapana. Sasa hapo ndio tunakosea because unaona kama hata wewe hauwezi kula ugali na sukuma mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Lazima utafute kanyama, lazima utafute other vegetables. Pia unabadilisha, leo ni ugali, kesho unakula githeri, kesho yake unakula pilau. Kwa hizo variety pia zinasaidia kujenga mwili. Kwa hivyo hata wanyama usiwapandie hii na unasema mwisho wa chakula imeisha.
Mwaka mzima. Dairy meal.
Hapana, lazima sasa venye itapunguza gharama yako, hii inapunguza gharama ya dairy meal na over 50%.